بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Jana tulistopia katika mazungumzo ya kwamba katika mambo ambayo hayatakiwi kuyafanya wakati wa kulifuata janaza la Muislamu, masala ya kuinua sauti za vilio vikubwa, kadhalika kuinua ishara, mathalan tumewasha moto, moshi unafuka, au kuinua bendera maalum mathalan, yani kwa mfano tukawa tuna bendera maalum, hiyo bendera inaonesha kwamba sisi tumefiliwa msiba na nini. Hapana. Tukasema katika masala haya inaingizwa kule kuwa tunalifuata jeneza la Muislamu kisha tuna madhikri maalumu tunayasema kwa pamoja au hivi au vile. Haya mambo hayamo. Kwa nini? Kwa sababu Qais ibn Abbad amesimuliwa akisema, kana ashabu nabii, walikuwa masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakrahuna rafa'a sauti inda aljanaiz, wanachukia kunyanyua sauti mbele ya jeneza, yani wakati wa kubeba jeneza. Hamna habari za mazungumzo pale, si kuinua sauti za dhikri wala kuinua sauti za mazungumzo mengine. Na jana nimetangulia kutaja masala, na leo tutaeleza kwa kauli mzuri itatufahamisha kitu. Kuambiwa usilete hichi pahala hapa haimaanishi kwamba wewe ukaandamane kwamba huyu ananikataza mimi kumtaja Mungu. Anakukataza usimtaje Mungu pahala ambapo hujafundishwa. Hii dini imekamilika. Kwa mfano, kuna baadhi ya mafundisho yanatoa, wanasema baadhi ya watu, ukiwa unatia udhu pale kwenye kila sehemu kuna dua au dhikri au maneno maalumu unayasema. Mathalan, unakosha uso unasema Allahumma bayyidh wajhi binuri wajhika yawma tabyadhu wujuhu ibadika salihin. Yani ukiwa unatia udhu unasema, ewe Mwenyezi Mungu ung'arishe uso wangu kwa nuru yako siku zitakapong'ara nyuso za waja wako wema. Sema haya maneno mabaya haya, haya maneno mazuri sana. Unamwomba Mwenyezi Mungu akung'arishe uso. Haya, vizuri. Hujafundishwa hivyo. Mtume katia udhu mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake, hajatufundisha hivi. Kwa hivyo haya maneno mazuri sana, lakini hapa si pahala pake. Usiongeze kitu katika hii dini. Utakuta mtu akikosha kichwa, Allahumma dhillani bidhillika yauma la dhilla illa dhilluk, ewe Mwenyezi Mungu nifunike kwa kivuli chako siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chako. Maneno mazuri sana, lakini hujafundishwa. Ndo shida iko hapa. Mimi nikitumia akili yangu kubuni chengine na huyu akabuni chengine na huyu akabuni chengine, itakuwa dini tena hiyo? Itakuwa hamna dini tena hapo, vurugu. Mtu akikosha mkono wa kulia anasema Allahumma atini kitabi biyamini, ewe Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia, kwa sababu mtu akipewa kitabu chake kwa mkono wa kulia ni ishara ya mafanikio. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia huyo hesabu yake atahesabiwa hesabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atageuka kuelekea kwa watu wake hali ya kuwa ana furaha sana. Atawaambia ha umqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu, nimefanikiwa mimi. Taib. Sasa huu ni mfano tunapiga pale kwenye udhu pale.
Haya maneno mazuri sana watu wanayasema, lakini hatujafundishwa kusema hivyo. Hii ni sheria na ina mipaka yake. Sasa anasema hivi, wa aqbahu min dhalika, na jambo baya zaidi kuliko hayo ya kuinua sauti hayo. Anasema qala walianna fihi tashbihan bin nasara, na kwa sababu kwenye kufanya hivyo ndani yake kuna kufanana na manasara, tunajifananisha na manasara. Fa innahum yarfa'una aswatahum, hakika wao wananyanyua sauti zao, bishaiin min anajilihim, kwa kusema kitu fulani katika injili zao, yani Bible na vitabu vyao, wana maneno wanasema, wa adhkarihim, na dhikri zao, ma'a tamtiti watalhini watahzini, pamoja na tamtiti yani na talhin, kama wana maneno ya nyimbo fulani hivi za misiba, yani parapanda linalia, parapanda sijui nini hivi hivi, yani kwa mujibu wa dini yao, yani wamepanda gari ya msiba ile, kuna maneno maalum yanasema mpaka wanakofika huko, na wakifika huko wana taratibu zao yani. Haya, na sisi Waislamu nasi tukibeba jeneza letu tuenda na nyimbo zetu fulani hizo. Sasa hapa kama tujifananisha hivi, na mara nyingi Waislamu tunaingia katika mitego hii. Wa zamani walikaa wakaangalia hawa manasara hawa, Nabii Isa ni nabii wao waliotumiwa Bani Israili. Manasara wakatengeneza sherehe ya siku ya kuzaliwa Nabii Isa, haitaje Christmas, wakatengeneza hiyo. Wakakaa watu wakabuni, wakasema lakini mtume wetu sisi Muhammad ni mbora kuliko Nabii Isa, kwa nini sisi hatuna? Ha? Ikaekwa. Ndo haya maulidi mnayoyaona haya, maana sherehe ya kusherehekea kuzaliwa mtume. Haya yakaekwa. Basi imekuwa ni hivyo, na mtume amebashiri tabia hii. Mtume anasema latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata nyenendo za waliopita kabla yenu. Nyinyi mtafuata shibran bishibrin, shibri kwa shibri, dhira'an bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, mtawafuata nyinyi. Hatta walau dakhalu juhra dhabbin, hata kama mtawaona wanaingia katika shimo la kenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mtaingia vile vile. Maana yake si kwamba mtume anatupa go ahead, fanyeni. Maana yake anatahadharisha msiwe hivyo, lakini kuna baadhi yenu watafanya hivyo. Taib, sasa nasema tukifanya hivyo tutakuwa tunajifananisha nao, na Mwenyezi Mungu amekataza. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin, mtu yoyote atakayejifananisha na jamii za watu fulani, fahuwa minhum, basi na yeye huhesabiwa ni katika wao. Anasema wa aqbah, yani wanatamka maneno mbalimbali ya kudhihirisha huzuni na nini. Wa aqbah min dhalik, na baya zaidi katika hayo, tashyi'uha bil azfi ala al-alati al-muziqiyya, ni kulishindikiza jeneza kwa kutengeneza al-azf, miziki fulani hivi kwa kutumia ala za miziki, ala za miziki, tukaweka nyimbo maalumu ya kuonesha huzuni, amamaha, mbele ya jeneza, azfan hazinan, nyimbo zile za huzuni, kama yufalu fi baadhi albiladi alislamia, kama inavyofanywa katika baadhi ya miji ya Kiislamu, taqlidan lilkufari wallahu almusta'an, kwa kuwaiga na kuwafuata makafiri. Wale wana nyimbo zao. Ukiangalia misiba ya manasara utaona yani wakiwa wanakwenda huko wana nyimbo zao maalum yani za msiba, tena wanavaa na nguo maalum, rangi gani? Nyeusi, sio? Wanavaa nguo za msiba. Na wenzetu manasara wao wakienda msibani, wanawake wamo, wanaume wamo, wote waenda kuzika. Sisi Waislamu tumewekewa mipaka, watakwenda wanaume watupu, wanawake hawendi, kwa sababu hawa wanawake ndio watakaoanzisha vurugu la vilio. Hapa tumesoma haifai kulia kwa masauti, yani kuzidisha sauti wakati wa kulipeleka jeneza.
Wanawake walivyo, kiona ile jeneza ile, wewe angalia siku maiti inatolewa nyumbani, pale ndio inatoka nyumbani sasa inapelekwa msikitini kuswaliwa. Wakati ule, yani inawezekana ikawa watu wametulia kimya, maiti inakosha huko kimya kimya, wanapeana pole. Wakati inatoka sasa ndani ya nyumba, ni kweli ule ni wakati ndo huzuni inazidi, yani ukitizama ile janaza, du, ndo mke wangu yule, ndo basi tena, ndo babangu yule, ndo anatoka sasa, ni wakati huo sasa. Lakini tizama wanawake wanavyofanya, anaweza mmoja tu akaianzisha mtume wangu, ikawa mtume wangu, nyumba nzima vurugu kisawasawa, garagara, ndo anakwenda mleteni ni mwage, shangwe kweli kweli. Haya, hawa watakuja kutufanyia vurugu kwenye kuzika huku, watakuja kugaragara mpaka wengine wasukumane kwenye shimo mle. Hebu hawa wanawake eka kule, wasije kuleta mazogo hapa, wanaekwa nyumbani kule, hakuna shida, kuja huko. Sasa anasema qala an-Nawawi. Sasa haya maneno yasikize vizuri, haya ndio tunamalizia. Anasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasemaje? Anasema wa'lam, fahamu vizuri wewe, anna as-sawaba wal mukhtar, jambo la sawasawa na ndilo lililochaguliwa na wanavyuoni wengi ni kwamba wama kana alayhi salaf, na ndilo jambo hili wema waliotutangulia walikuwa hivyo radhiallahu anhu, as-sukutu fi hali sairi ma'al janaza, ni kunyamaza kimya katika hali ya kutembea na jeneza. Hivi ndivyo walivyokuwa watu, akili zao, fikra zao, kila mmoja anaipeleka do, huu ndo ule wakati mimi ndo nimebebwa sasa hivi, yani mimi ndo nimelala katika lile jeneza pale, watu ndo wanasema twendeni twendeni, ndo wananichukua pale. Hapa ndo ingekuwa mimi siku ya leo ndo imenikuta mimi, yani ndo nakwenda kufikiwa sasa hivi. Yani mtu anazivuta zile fikra zake, anatulia. Hii siku nzito sana, haitaki mchezo yani sana. Ndio inavyotakiwa hivyo. Acha habari za kujishughulisha la ilaha illa nini, tulia, sivyo hivyo, kimya kimya. Anasema al-Imamu an-Nawawi, fala yurfa'u sautun biqiraa, basi isinyanyuliwe sauti kwa kusoma Qur'ani, wala dhikr, wala kuleta dhikri yoyote, wala ghair dhalik, wala chingine chochote. Hapa usisome Qur'ani hapa sasa hivi, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin. Wewe husomi Qur'ani kujisomea mwenyewe ukiwa kwako huko, waisoma sasa hivi hapa, kakae peke yako soma Qur'ani huko mpaka midomo ivimbe, hakukatazi mtu. Hapa si pahala pake, usiharibu sheria. Anasema walhikmatu fihi dhahira, na hapa hikma iko wazi. Kwa nini tukaambiwa tusifanye hivi? Wahia hikma annahu askan li khatirihi, kufanya hivyo kukaa kimya ndicho kitu kinachotuliza zaidi fikra za mtu, natulia yale mawazo yani. Wa ajma li fikrihi, na fikra zake zinakusanyika pamoja, yani mawazo yanatulia, fikra zinakusanyika pahala pamoja. Fima yataallaqu bil janaza, katika mawazo na fikra zinazofungamana na masala ya jeneza. Tulia kimya. We huoni mtu akiwa na mazonge yake na mawazo yake, huambia wakati mwingine mke na watoto, hebu ondokeni, ondokeni, ondokeni sasa hivi niacheni peke yangu, yani nitaka nitulie yani. Ala, kwamba ukikaa peke yako ukitulia ndio unapanga mambo vizuri, sio kuliko ukifanywa fujo eh? Basi ndio hivyo hivyo, tulia kimya. Anasema wa huwa almatlubu fi hadha alhali, na hilo ndilo linalotakiwa katika wakati huu, katika hali ile tunakwenda kuzika. Fahadha huwa alhaqu, hilo ndilo jambo la haki. Wala taghtar bikathrati man yukhalifuhu, anasema Imamu Nawawi, wala usighurike, usidanganyike na ule wingi wa watu wanaokhalifu jambo hilo. Usije ukasema ah, mbona Waislamu wengi tu wanafanya. Si shida hiyo. Hata uzinzi ni haramu, lakini wako Waislamu wanafanya vile vile, na haijatia dosari. Ulevi ni haramu, wako wanaofanya. Kula mali za watu kwa batili ni haramu, wako watu wanafanya. Haramu ziko chungu mzima na watu wanafanya haramu ziko, na wala Uislamu haurudi nyuma, yani kwa sababu watu wanafanya haramu.
Kwa hivyo wewe usije ukaghurika kwa wingi wa watu wanaofanya. Anasema faqad qala Abu Ali al-Fudail bin Iyadh, Fudail bin Iyadh anasema hivi radiyallahu ta'ala, ma maanahu, maneno ambayo maana yake hivi: ilzam tariqa al-huda, jilazimishe kufuata njia ya uongofu. Soma, kaa katika vikao kama hivi, sikiliza kwa umakini, kisha lazimisha nafsi yako ishikamane. Wala yadhurruka qillatu as-salikin, wala isikudhuru wewe ule uchache wa wale wanaoshikamana na jambo lile. Usije ukasema mbona tuko wachache. Mara nyingi haki inakuwa hivyo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilionyeshwa manabii mbalimbali na nyumati zao. Niliona kuna nabii amefuatwa na watu watatu. Nabii sio mimi wala wewe, nabii wa Mungu kafuatwa na watu watatu. Kuna nabii kapata watu 10, muda wote wanafundisha tu. Si bora nyinyi mumekaa hivi msikitini mnaona hivi. Kuna nabii akizungumza akaa mtu mmoja, ndo sahaba wake, ndo mwanafunzi wake huyo, mtu mmoja. Asema kuna manabii hawana kitu, kalingania we, mwisho wake watu wakamwambia sikiza, unatukera. Kuna nabii watu wamemtia katika kisima. Unajua kisima? Yaani unatuwekea kelele. Ashabu rasi. Ashabu rasi ukisoma kwenye Qur'ani ni watu wamemchukua nabii wao mjo, wamemtia katika kisima, wakafunika kile kisima. Kesi imekwisha, usitukere. Niambie wewe. Nabii Nuhu amelingania miaka 950, miaka 950, yani miaka 1000 kasoro 50. Amepata watu hawafiki 100. Amepata watu hawafiki 100. Sasa wewe unashangaa nini ukiona mbona sisi tuko wachache? Huyu ni nabii kapata watu 70 sijui 83. Itakuwa wewe. Kwa hiyo tulia. Anasema wa iyyaka wa tariq ad-dalala, najiepushe na njia za upotevu. Wala taghtar bikathrati alhalikin, wala usidanganyike na wingi wa wenye kuangamia katika upotevu wao. Usidanganyike. Na kawaida ilivyo kwenye mambo ya upotevu, watu huwa wengi kwa sababu nafsi zinapenda matamanio. Ndio kawaida ilivyo. Sasa hivi hapa, umeona hapa sasa hivi ndio tunasoma darsa hapa, ndio unaona hapa tuko watu sijui 40, 50, 60 hivyo. Sasa hivi kwa kuna fainali hapa, alafu fainali screen yekwe hapa, screen sasa hivi hapa muda huu sasa hivi hapa tukimaliza kuswali alfajiri kuna fainali Migadini yote hakuna network, tunayo sisi msikitini hapa. Wallahi hapa alfajiri hapa toshi hapa. Sisi tunaswali alfajiri kawaida, tutaswali nyuma kule siku hiyo. Nini? Brazil sijui Barcelona zinacheza fainali, hataki mtu kukosa tena kwa pesa. Kiingilio pale 250 pale mlangoni, 250 mtu atatoa na atakaa mwanzo mpaka mwisho. Hafu kimaliza mpata faida gani? Watu wankula kuku wanalipa mamilioni huko, sisi tunagombana Migadini huko, hamjui kitu. Wewe umo, wewe humo, nagombana mwenzio. Ndio mambo ya upotevu. Sasa hivi atoke msanii Tanzania huko aje aweke tamasha, atakusanya mamia na maelfu ya watu. Mfano yani mamia na maelfu ya watu. Haya, akitoka shekhe akija atapata watu hivi. Ndio ilivyo mambo yale ya kheri, yale yana watu kidogo. Yale mambo ya shahawati, mambo ya kuendekeza matamanio ya nafsi yamejaza watu, jaza watu. Kwa hivyo alhasil, yani hapa tulikuwa tunaizungumza nukta, sisi tumefundishwa tukibeba jeneza katika zama za Mtume, katika zama za masahaba, maimamu waliotangulia, kimya kimya watu wanakwenda nalo, wala haitupunguzii kitu kwamba kafa mtu hapa, mbona hamsemi kitu? Ndio tumefundishwa hivi, kila mmoja atulie afanye yani fikra zake ziwe hivi. Tumesema mtu akituambia hasa watu wengine wanitia story, si bora tuwaletee dhikri za kusema? Tuambia si bora kuwaletea dhikri, bora kuambia nyamaza, hapa pahala hutakiwi kufanya hivyo. Tumwambia hivyo tu basi imetosha. Akinyamaza mpata kheri, kuliko kumtoa katika kona ya kushoto ya upotevu ukampeleka kwenye kona ya kulia, hujamsaidia. Yani umemwambia tu ondoka hapa, usizungumze stori za mpira mazikoni, Njoo huku. Yaani umemtoa kwenye uovu, umemleta kwenye uovu. Ndio vile vile. Ilikuwa vizuri umwambie tu nyamaza, usiseme. Mfano wa mwisho, tukiwa tunaswali swala ya Ijumaa, khutba inaendelea, ukimwona mtu anazungumza mathalan, wewe hutakiwi kumwambia nyamaza. Wewe Mtume anasema wewe ukimwambia idha qulta li sahibika ansit yawm aljumaa wal imamu yakhtub faqad laghawt, ukimwambia mwenzio nyamaza hali ya kuwa imamu ashaanza kutoa khutba, wewe ushaharibu Ijumaa yako wewe. Sasa wewe usiharibu kwa kutaka kutengeneza, maanake yeye anazungumza, wewe ukamwambia nyamaza, haifai, wewe ushaharibu. Sasa usitake kutengeneza kwa kuharibu, si unanifahamu vizuri? Unaweza kumwashiria akafahamu, nyamaza, mwashirie ni kheri, lakini usiseme. Na baadhi ya wanaovyuoni wanakwambia hiyo kuashiria yako hiyo usifanye maharakati mengi, yani mpaka ukawewe ukajiharibia ile Ijumaa yako. Unaweza unamtizama pengine baada ya Ijumaa, ukimaliza ile swala ya Ijumaa ishamaliza, unamwambia sikiliza baba, simama uswali ya dhuhuri, wewe Ijumaa yako umeharibu yote ulipokuwa unazungumza. Hivyo tu, hata swala ya dhuhuri kesi imekwisha. Alafu unampa elimu, unamwambia Ijumaa khatibu akisha kwanza kuzungumza hutakiwi kufanya hivi na hivi na hivi. Hivyo tu ushamsaidia. Sio wewe ujiharibie Ijumaa yako